Mtoro TV.
Utaratibu gani watu waliopita, na akawataja watu wanne maimamu zetu wale, Imamu Abu Hanifa, Imam Malik, Imamu Shafi na Imam Ahmad, katika kutofautiana kwao, wanapotofautiana
Yeye nadhania hao walikuwa kama mimi na wewe na basi tumekaa pamoja fikra.
walikuwa wanatumia njia gani kwenye kukosoana? Kwanza hawakuwa wanakosoana kwa sababu nyingi tu. Moja ni kuhakikishie hawa hawakukutana wote kwa pamoja kama hivyo unavyofikiria. Sheikh Abbas kakaa hapa, mimi nimekaa hapa, Sheikh Abdallah amekaa hapa na babangu amekaa kule. Walikuja katika zama tofauti hao. Wachache waliwahi kukutana sawa sawa, kama hivi Imam Ahmad na Imam Shafi'i, lakini kila mmoja alikuja kwa zama zake na wakati wake. Kwa hiyo sikumbuki walikaa siku moja, Shafi niambie masala haya unayoonaje? Haikutokea hiyo. Tumeelewana? Lakini ukifuatilia mafundisho yao walionyesha wazi kabisa kwamba walikuwa tayari kukubali na fikra za wengine watakapokuja kinyume na kile wanachokiona wao. Kwa mfano, kuna wakati nakumbuka Imam Ahmad aliwahi kutembelea na kuzuru kaburi au maeneo aliyoishi Imamu Shafi. Alipofika kule wakati wa swala ya alfajiri, aliacha kukunuti. Aliacha kwa sababu Imam Shafi yeye alikunuti daima kama wengi tunavyoona huku, na wengi wafuasi wa Imam Shafi katika swala ya alfajiri rakaa ya pili baada ya rukuu hukunuti, ndivyo sivyo? Imam Ahmad yeye hakuja na mtizamo huu, hakunuti kabisa, ila yanapokuja matokeo kama vile mahoma makali manini manini, sawa sawa. Imam Ahmad alipokwenda kule kumzuru Imam Shafi wakati wa swala alfajiri, na wakati huo Shafi kisha kufa rahimahullah, akaswali msikitini kwa kuswalisha, hakukunuti. Wanafunzi wakamuuliza, vipi Imam, mbona hukukunuti? Akasema, kwa kutukuza maeneo haya tuliyokuja. Aliokuwa akiswalisha hapa hakuwa anakunuti.
Allah.
Wenzetu walikuwa hivyo, wenzetu walikuwa hivyo. Maana yake nini? Kuonyesha pale wanapokwenda akakutana na tofauti za mtu yule aliyokuwa kule, na akawa mtu akiheshimika, watu wakamkubali, na yeye akawa katika maeneo kama yale. Hawakwenda na misimamo yao, walibaki na misimamo ya pale. Na wengi walisema qauli sawab yahtamilu khata'a, maneno yangu ninayosema ni kweli, ni sawa sawa, lakini uko uwezekano maneno yangu ni makosa. Maneno hayo kaisema Imam Shafi, maneno hayo akasema Imam Ahmad, na wamesema wengi katika watu waliotangulia. Mtizamo wangu, rai, ninachokiona mimi, ninavyokiona kwa vipimo vyangu na nilivyopokea ni sawa sawa, lakini inawezekana ikawa ni makosa. Hawakuwa ni kwamba hivi ndio hivi hivi kama mimi na wewe, hawakuwa hivyo. Labda haya ndio naweza nikakujibu sawa sawa. Hawakukosoana kwa sababu wengi wao hawa hawakukutana katika zama moja, lakini kila mmoja alionyesha kwamba ilmu ni bahari, unachokiona wewe sio anachokiona mwenzio. Ilmu ni bahari. Sawa sawa na kile kisa ninachokitoa mara kwa mara, yule kijana aliorudi kusoma kutoka huko alipopelekwa kusoma, alipofika hapo katika mjini kwao, muda mfupi tu alipopewa msikiti kuswalisha, akaanza kuwabadilishia badilishia watu mambo, ikiwemo kuswali, kusoma. Siku moja akaingia msikitini, baada ya kwanza alhamdulillahi rabbil alamin, Akaanza na kutofautisha, alhamdulillahi rabbil alamin, si rabbi, yeye akasema rabbal alamin mpaka akamaliza, watu kimya. Siku ya pili akaja na ingine, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, akanasibisha. Njia zipo, watu wa Qur'ani wanajua. Watu kimya, wanamtizama. Siku ya tatu akaja kama kawaida nasika, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Kazi ikawa hapa sasa, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Alipotoa salamu watu kimya, akahamaki siku hii, kama yenyewe vipi wazee yenyewe, mimi nakubadilishia viraa hivi na nini, amniulizi bwana. Watu wanamtizama, hamjui kama elimu ni bahari. Mzee mmoja akatokea, sasa tunajua, ndio maana tunakuacha unazama.
Hii ni Mtoro TV.